Hiki kitabu ni Barzanji jamani, mimi sisome kitabu kingine. Hiki kinasoma maulidini. Hiki kitabu mwanzo kabisa ukifungua kinakukaribisha, kinakwambia karibu, assalamu alaika, assalamu alaika ya mahi dhunubi. Salamu ziwe juu yako ewe mwenye kufuta madhambi. Haya, hicho. Hichi kitabu hicho. Hicho hapo. Maki atatabu kukaa kwenye mikono ya mtu mwenye kujifahamu.
Kabla hujazungumzia ushirikina na uongo katika kitabu cha Maulidi, basi kwanza ungeanza kusimulia ushirikina mbovu kabisa uliojaa katika matabu yenu haya ya Kiwahabi. Kwanza hapo ndio kusifu, lakini pia ndani ya matabu yenu namna yalivyo yamejaa ushirikina mzito kabisa na ushenzi katika matabu yenu haya, hukuweza kuyasema. Tunakwambia hii ndio kwanza picha linaanza.
Kitabu chenu hicho kinaitwa Talbisul Jamia fi Bidai Kalamihimu. Jamani, albidaia, sikiliza hiyo ukurasa 435 ukaangalie. Chukua kitabu hicho cha shekhe wako Ibn Taymiyyah, mnapo nyinyi. Kama utajificha utajificha kwa aibu. Juzi ya kwanza ukurasa 435, kitabu kinaitwa Bayanu Talbisil Jahamia. Fi bayani fi nani fi taasisi bidaihimul kalamia. Anasemaje bwana? Malaika walipobeba arshi na juu yake kakaa Mungu, ati Mungu, malaika wamembeba Mungu, wamebeba arshi, wamembeba na Mungu kwa juu kakaa. Basi malaika, sikiliza kichekesho. Wabahai, Mungu katika enzi yake na mwanga wake, dhaufu, wakashindwa anhamli kumuinua, wastakanu, wakachoka, wajasu ala rukabihim, wakapiga magoti wataka kuanguka, manake Mungu kawazidi uzito. Subhanal malikil qudusi. Ni Mungu gani huyo?
Mungu wetu sisi Allah hawezi kuwa kabisa na sifa za namna hiyo. Huyu ni Mungu wenu nyinyi wa mawahabi pamoja nawe mwendo kasi na hilo jopo lako. Huyu anayebebwa hivi, Mungu anabebwa nyingi nyingi, Mungu huyo bwana, huyo ni Mungu wenu nyinyi wa mawahabi pamoja na jopo lenu kwa ujumla. Nasema kuwa Mungu wetu sisi sifa zake zinakatana kabisa na Mungu anayebebwa namna hii, anabebwa kama mtoto bwana, haiwezekani hicho kitu.
La haula wala quwwata illa billah. Eti wakafundishwa waseme la haula wala quwwata illa billah. Kwa malaika wakawa wana nguvu kuliko arshi, wana nguvu kuliko Mungu, maana wameibeba arshi na Mungu mwenyewe. Huyu Mungu gani kama sio kisanamu mnaabudu wapuzi nyinyi? Kisha shekhe huyo huyo katika ukurasa huo huo anasema subhana, eti walau kadisha lastaqarra ala dhahri baudhati. Mungu atangetaka aweza kukaa kwenye ubawa wa mbu, sio? Sikiliza kazi ushaitani huo. Na katika elimu za dini zote hakuna kumfanyia mikiasi Mwenyezi Mungu, kumfanyia kipimo Mwenyezi Mungu. Anasema walau kadisha ala staqarra ala dhahri baudha. Mungu akitaka basi ukaa kwa ubawa wa mbu, sio? Anasema Mungu angeweza kumbeba Mungu, sawa? Tena kwenye ubawa mmoja tu Mungu akakaa hapo, kusha Mungu akaruka na Mungu akaenda anakotaka kwa uwezo wa Mungu huyo huyo, sio? Alafu mtu ajifanye eti naye anajua dini tena anaijua tauhidi. Ni tauhidi gani hujua wewe? Una tauhidi wajua wewe, si mpuzi tu wewe. Lakini wala usishangae watu kuona mabwana watukana watu, sio? Tena kwa maneno ya machafu machafu, tena watukana kweli kweli, na wanataka kule kutukana waona kwamba ni fahari wao.
Akili yangu mimi haiko sawa.
Na ndio maana huwa hawanaga hoja yoyote wanapoemewa isipokuwa matusi tu. Maana hicho ndio kitu wanachoweza, ni chaweza kuwasaidia kuonekana angalau wamefika mahala fulani.
Tutaanza kuchambua moja baada ya nyingine ushenzi uliomo ndani ya vitabu hivyo, halikadhalika ushirikina mzito mzito uliojaa ndani ya mavitabu yenu haya ya Kiwahabi. Na hapa ndiyo kwanza tumekupa rasharasha, jambo lenyewe linakuja, tutagonga kila palipo na mshono, mambo yatakuwa ni safi kabisa.